Yanaanza na moja kwa moja niko naye kwenye laini ya simu. Kwenye laini ya simu, bila shaka unanipata?
Halo, halo, halo.
Bila shaka mimi nakupata, sijui kwa upande wako.
Nakupata vizuri sana.
Pengine nazungumza na nani na uko wapi?
Mimi naitwa Leonard Mwanjisi, ni mkurugenzi wa taasisi ama shirika la maendeleo ya kilimo na afya ya jamii ambayo inaitwa Agriculture Development and Community Health, kwa kifupi chake ni ADECH.
Okay. Okay. Karibu sana.
Asante sana.
Kama tunavyofahamu, siku ya kesho tarehe 1 mwezi Agosti kila mwaka mpaka tarehe 7 dunia huadhimisha siku ya unyonyeshaji duniani.
Ndio,
Pengine unaweza ukatuambia siku ya unyonyeshaji duniani tunamaanisha nini, alafu tutakuja na inalenga nini hasa?
ndio. Asante sana. Nadhani kama ilivyo desturi tunapozungumzia siku ya unyonyeshaji, kwa ujumla tu mimi najua kwamba ni siku ambayo wale wazazi wa kike, yani wamama wanaonyonyesha, ni siku muhimu kwao kwa kukumbushana au siku inayowakumbusha juu ya malezi na makuzi ya watoto kuanzia pale walipokuwa wana ujauzito, walipata mafunzo mbalimbali huko kliniki, kwenye vituo vya afya na sehemu zote ambazo ni za kitaalamu juu ya malezi na makuzi ya mtoto, na tunajua kabisa kwamba malezi na makuzi ya mtoto yanaanzia pale mtoto anapokuwa anatengenezwa kutoka kwenye ujauzito tumboni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku hii pia inawakumbusha wazazi, yani wanawake wote ambao wananyonyesha kuhakikisha kwamba wanaendeleza ile kanuni ya malezi na makuzi ya mtoto, hasa katika kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa na afya bora.
Mm.
Tunapambana na udumavu. Udumavu unaanzia pale ambapo mtoto anapokuwa anapata virutubisho hafifu akiwa tumboni.
Mm.
Yaani tunamaanisha kwamba mama ili aweze kuenda sambamba na taratibu za malezi na makuzi ya watoto katika kukua kwenye ubongo, lazima apate chakula bora, makundi matano ya vyakula kuanzia anapokuwa mjamzito.
Okay. Mm.
Lakini pia ni siku rasmi inamkumbusha mama na inawafundisha wanawake wote wanaonyonyesha kwamba kuna suala la watoto kudumaa. Udumavu unatokana pia na vyakula gani mama anakula ili mtoto pia aweze kuendelea vyema, lakini ni wakati gani, dakika ngapi mama anampa chakula mtoto kupitia maziwa.
Mm.
Lakini ni siku ambayo pia tunakumbushwa sisi ambao ni wazazi wa kiume kwamba jukumu la malezi na makuzi ya watoto ni jukumu letu sote. Kwao ni siku ambayo inawakumbusha pia wanaume kuhakikisha kwamba tunashiriki katika malezi na makuzi ya watoto kwa kuwatunza wanawake, kwa kuwapa malezi wanawake kwa ajili ya katika namna ile ya kuhakikisha kwamba wanapata vile vyakula ambapo anapata virutubishi.
Okay.
Mama mjamzito na mama ambaye ananyonyesha hatakii kukuwa mtu ambaye anapata shida ya chakula. Chakula kinatakiwa kiwepo ndani.
Okay. Mm.
Ehe.
Na kama asasi ya kiraia inashiriki vipi katika kuadhimisha siku ya unyonyeshaji duniani pengine?
Sisi kama shirika letu la ADECH ambalo linatoa mafunzo ya kwa wakulima wadogo wadogo na wakati ambao wanajishughulisha na kilimo cha mboga mboga na matunda, sisi moja kwa moja tunatoa elimu ya lishe.
Mm.
Elimu ya lishe si kwenye makaratasi, elimu ya lishe bora kuanzia kule chakula kinakozaliwa.
Mm.
Yaani tunamwelekeza mama mjamzito aweze kutumia vyakula mboga mboga na matunda ambavyo ni muhimu sana kwa unyonyeshaji na kupata virutubishi.
Mm.
Atumie vile vitu ambavyo ni asilia, yaani kama ni mboga zilizozalishwa na mbolea zisizokuwa na kemikali na wala zisizokuwa zimepigwa dawa, kwa sababu hivi vitu ndivyo vinavyoleta udumavu kwa watoto.
Mm.
Bado nazungumzia swala la kupingana na udumavu ambao unatokana na vyakula vyenye sumu kali. Kwa hiyo sisi kama shirika la ADECH Tupo moja kwa moja kuwafundisha wanawake kuanzisha bustani za mboga mboga na matunda na vitalu manyumbani kwao, angalau apate kile chakula, yaani mboga mboga na matunda ambazo ni salama kwa afya yake, lakini ni salama pia kwa mtoto ambaye anakula kile chakula ambacho mama anakitumia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna makundi ya wamama, wanawake na vijana ambao pia wamama wanaonyonyesha wanapata hiyo elimu ya kupata hicho chakula bora ambapo ni mboga mboga na matunda pamoja na vyakula vingine kama samaki na asali, lakini zile ambazo hazijazalishwa kwa kemikali kwa ajili ya kuwakuza watoto wasipate udumavu.
Sawa. Mm. Mm. Sawa. Sawa. Mwanjisi, tumezungumza mambo mengi, lakini pengine kuna miradi au programu maalum ambayo inatekelezwa na asasi hiyo ya kiraia ili kuongeza uelewa na kusaidia kina mama kunyonyesha kwa usahihi.
Sisi kama mkono wa pili wa serikali kufikia malengo kwa upande wa afya ya jamii hasa kwa wamama wanaonyonyesha, programu zetu zipo, tunazunguka kata kwa kata na katika mitaa yetu iliyopo ndani ya mkoa wa Rukwa na wilaya zake zote kuwakusanya wamama, kuwaelimisha.
Mm. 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 Mm.
Tuna madarasa ambayo tunawakusanya wanawake, tunawaelekeza habari ya matumizi bora ya vyakula kwa ajili ya afya zao na kwa ajili ya afya ya watoto.
Mm. Ni changamoto zipi pengine kubwa ambazo kama asasi imebaini kuhusu swala zima la unyonyeshaji wa maziwa ya mama katika jamii mnazo zihudumia pengine?
Changamoto zipo na kiukweli changamoto zipo, na kwa sababu tunaunga juhudi za serikali, ni kwamba changamoto kubwa watu wa mkoa wetu wanapata elimu, lakini elimu hii hawaitumii ipasavyo.
Mm. Mm.
Yaani unamwelekeza namna ya uzalishaji wa chakula kisichokuwa na kemikali kwa ajili ya afya yake na watoto, lakini baadaye kuna ile kutokuamini, yani wameshikilia imani za uzalishaji wa mazao na chakula kwa njia moja tu iliyozoeleka kutumia sumu, lakini unapomwelekeza kwamba sasa tubadilishe fikra za uzalishaji tuje kwenye mfumo wa kilimo hai, kilimo ekolojia ambacho hakitumii kemikali, ni kidogo sana wanaamini, lakini mwisho wa siku serikali
Mm. Mm. Mm.
imeshaungana na mashirika mbalimbali na taasisi mbalimbali ikiwepo ADECH.
Mm.
Serikali imeendelea kutoa maagizo mbalimbali kwa viongozi ndani ya nchi na pia kwa wakuu wa idara wanaohusiana na mambo ya elimu na afya.
Mm.
Kwa hiyo nadhani tuta move, tutatoka hapa tulipo, tutaenda mbele.
Okay. Mm.
Lakini changamoto nyingine ni wazazi kutokuzingatia kanuni za afya, kanuni za afya katika unyonyeshaji.
Okay.
Yaani mtoto hanenepi tu au hastawi tu kwa ajili ya chakula, lakini pia na usafi wa mwili wa mwanamke, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo yeye mwenyewe anajiweka yale mazingira.
Mm. Okay.
Yule mtoto anaponyonyeshwa anakula chakula bora na mama anakuwa yupo katika hali ya afya safi, mwili wake uko vizuri, tunapunguza magonjwa kwa watoto.
Mm. Mwanjisi, mm. Mwanjisi, kwa nini unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya mwanzo ni muhimu kiafya kwa mtoto na mama pia?
Kama ilivyo tu kawaida na kanuni za kidaktari na afya kwa ujumla, maziwa ya mama ndio maziwa pekee ambayo hayajagushiwa na kitu chochote.
Okay.
Tunashauriwa mama anyonyeshe miezi 6 mfululizo kwa sababu ya kumfanya mtoto apate tiba
Mm. Okay.
kupitia maziwa ya mama kuliko akachanganya maziwa ya mama akachanganya na vyakula vingine akachanganya na maziwa ya wanyama aina nyingine. Maziwa ya mama ndio maziwa pekee ambao hata Mwenyezi Mungu alishayabariki.
Mm.
Kwa ule umri wa miezi 6 angalau mtoto anakuwa ameshafika mahali ambapo hata utumbo wake sasa unaweza ukapokea kitu chochote tofauti na maziwa ya mama.
Okay.
Lakini kwa ile miezi chini ya miezi 6 kidogo mtoto anakuwa hatakiwi kupokea vitu vingine tofauti na ziwa la mama kwa sababu ya ile issue tunayosema kugushiwa.
Mm.
Kugushiwa ina maana ni inakuwa imeingiliwa na michafuko mbalimbali.
Ma,
Kwa mfano Maziwa ya mifugo yanakuwa tayari yana masumu mle, amepigwa sindano na nini, lakini mama maziwa yake yanakuwa ni safi kabisa. Ambao
Mawili ya mwisho Mwanjisi, mawili ya mwisho hapa kwa ufupi, haraka haraka tukimbie na muda nao si rafiki. Pengine asasi hii ya kiraia inashirikiana na taasisi zipi za serikali au binafsi katika kuhakikisha mafanikio ya kampeni hii ya unyonyeshaji?
Okay, taasisi yetu ya ADEACH ni mkono wa pili wa serikali, nimesema kufikia malengo. Kwa hiyo tunashirikiana na idara zote ambazo zinahusiana na idara ya kilimo, idara ya afya, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, lakini pia tuna taasisi mbalimbali za zisizokuwa za kiserikali kama vile tuna shirika la maendeleo ya kilimo Tanzania, kilimo endelevu inaitwa SATI, lakini tunashirikiana na watu wanaitwa TOAM na makampuni yale ambayo yanazalisha vile vyakula lishe ambavyo havina kemikali ndani ya nchi na nje ya nchi.
Sawa. Ni hatua gani ungependekeza pengine zichukuliwe kitaifa ili kuimarisha sera na mazingira rafiki kwa akina mama wanaonyonyesha kazini au vijijini pengine, halafu kisha utatoa rai yako hasa kwa akina mama au wazazi kwa ujumla?
Kikubwa hapo ni elimu. Hakuna kitu kingine kinachoweza kutuondoa hapa kwenda sehemu nyingine zaidi ya elimu. Elimu iendelee, lakini ushikamano kati ya taasisi zetu kama ADEACH na serikali ni muhimu sana kuwa pamoja, kwa sababu serikali haiwezi kufika ambako sisi tunafika. Kwa hiyo mwisho wa siku serikali iendelee kushirikiana na taasisi mbalimbali pamoja na makampuni, lakini NGOs zisionekane kama vile kwamba ni sehemu korofi katika kufanya kutekeleza hili swala. NGOs ndo ambayo inaweza ikafika mpaka sehemu ile ambao serikali haiwezi kufika, kwa sababu serikali ina wafanyakazi wachache. Sisi pia ni sehemu ambao tunafikia kule ambako serikali haifiki. Kwa hiyo kikubwa elimu, lakini na mshikamano kati ya serikali pamoja na taasisi zetu.
Leonard Mwanjisi, mimi ni kushukuru sana kwa mazungumzo hayo kwa kina. Naamini baba, mama, jinsia zote au basi watakuwa wamepata uelewa kuhusiana na siku tunayoianza siku ya kesho, panapo majaliwa tarehe 1 mpaka tarehe 7 ni wiki ya unyonyeshaji duniani, huadhimishwa kila mwaka. Mimi ni kushukuru sana Leonard Mwanjisi kwa ufafanuzi huu.
Asante, asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Haya, msikilizaji, tumezungumza mambo mengi kuhusiana na siku tunayoianza kesho. Kwa hiyo cha msingi ni kuyafanyia tu kazi ili kuhakikisha kwamba familia zetu zinakuwa vizuri, zinakuwa na afya bora na sio bora familia. Na kama tunavyofahamu, mkoa wa Rukwa ni mkoa ambao unatajwa kwa uzalishaji lakini bado hali si shwari katika masuala mazima ya kiafya, hasa kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Msikilizaji, 0769352256, endelea kubaki hapo hapo. Dakika ni ya 20 na tutazame taarifa hapa wakati tukielekea tamati hapa. Sasa mjumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi INEC, Judge Asna Omari amewataka vijana kuepuka matumizi mabaya ya akili unde, yaani AI, ambayo kwa sasa imeshika kasi sana, ambayo yanatumiwa na baadhi ya watu wenye nia ovu kusambaza habari za upotoshaji, na hivyo kuwataka vijana kujikita kwenye matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii na kuepuka mitandao inayotoa taarifa za kuchochea chuki na machafuko wakati wa uchaguzi. Jaji Asna ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wawakilishi wa vijana kutoka maeneo mbalimbali nchini kwenye ukumbi wa mikutano Mlimani City jijini Dar es Salaam juu ya umuhimu wa uchaguzi na kueleza kuwa uzoefu unaoonyesha kuwa kipindi cha kampeni kutakuwa na joto la kisiasa, na hivyo kipindi cha kampeni vijana wanapaswa kuhimiza vijana wenzao kupitia majukwaa yao juu ya kuwa makini kwa kuhakikisha kuwa hawawi chanzo cha kuvuruga amani na utulivu hapa nchini. Sikiliza hapa msikilizaji, taarifa hii kutoka huko jijini Dar es Salaam.
Ni ukweli usiopingika kuwa vijana wengi wanategemea mitandao ya kijamii kupata elimu kuhusu mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja.